Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikukaribishe. Mimi nimesimama hapa kwa kutumia kanuni ya 47 1, 2 na 3, lakini vile vile kanuni ya 48(3). Naomba niisome. Kanuni ya 47 inasema, baada ya muda ya maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli za bunge kama zilivyoorodheshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi na la dharura na muhimu kwa umma. 47(2) inasema hoja namna hiyo itakuwa ni maalum na inaweza kutolewa wakati wowote hata kama majadiliano yanaendelea. 48(3) inasema jambo linaloletwa kwa hoja chini ya kanuni hii litahesabiwa kuwa ni la dharura iwapo athari zake ni dhahiri na linaweza kutokea wakati wowote. Hiyo ni A. B, limetokea siku hiyo au siku za karibuni na limeletwa bila kuchelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la wafanyabiashara kufunga maduka ni swala lenye udharura na unyeti mkubwa sana kwa taifa hili. Ni kwa bahati mbaya sana, kama kiti chako kingetumia busara mapema, baada ya hoja kuletwa na Mheshimiwa Jafo na ilivyoletwa na Mnyika na ilivyoletwa na Sugu, leo tungeendelea na shughuli nyingine za bunge. Tunavyozungumza leo, maduka hayafunguliwi, serikali haipati kodi, wafanyabiashara wadogo wadogo wanaonunua bidhaa kwenye maduka makubwa wanakosa biashara, taifa halisogei kwa sababu ya mkanganyiko uliopo. Na wabunge wamezungumza hapa, kuna swala la kodi, kuna swala la mfanyabiashara chuo kunyimwa dhamana, lakini kuna hoja za mashine. Lakini mimi pia nimeongea na wananchi wangu, wanasema kuna tatizo lingine kubwa zaidi, kwamba wao pamoja na kwamba kuna tatizo la kodi, wana nia ya kulipa hiyo kodi, kwanza kuelimishwa, lakini pili, kuna tatizo kubwa la sasa ambapo kuna watu wakati wanaitwa mawakala. Kwa wafanyabiashara wanalipa kodi kupitia kwa mawakala, risiti wanaoletewa wakati wamelipa milioni 40 analetewa risiti ya milioni 10. Kwa kuna swala pana, na ndio maana tunasema kama tuna intelijensia kama ambavyo imethibitisha vinginevyo alivyokuwa akizungumza naibu waziri wa mambo ya ndani hapa, serikali ina taarifa za kweli. Kwa nini waziri wa fedha aje atoe majibu ambayo ni ya uongo kwa vigezo vyote? Ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, tumesimama leo na kufunguka kwa sababu kesho bunge linaahirishwa na waziri mkuu. Kwa tunataka kwa kanuni ya 47 tujadili leo, serikali iseme ya kwake, wabunge ambao sisi ni wawakilishi wa wananchi tuseme ya kwetu, bunge tuisimamie serikali kwa mujibu wa ibara ya 63(2)(3 ya katiba yetu. Kwa ninaomba nitoe hoja tujadili ili swala la dharura, na meza yako iruhusu, naomba kutoa hoja.